Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Jitambulishe kidogo, unaitwa nani?
Naitwa Halima Shirali Hussein,
Halima Shah Hussein, ulikuwa namba ngapi kwenye mashindano haya?
namba 16.
Namba 16. Staili yako imekuwa tofauti kidogo, umekuwa umejivika ushungi na bila shaka ni mara ya kwanza hivyo. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Nimeona nijaribu ku change game na kujaribu kubadilisha zile perspectives za watu kuwa kwamba mashindano haya ni kwa ajili ya watu fulani na sisi pia tunaweza.
Labda ilikuwa nyumbani, labda kuna katazo lolote, wazazi, family, ilikubidi lazima iwe hivyo?
Hapana, hapana kabisa.
Wangekuruhusu ungekuwa tofauti?
Mimi mwenyewe nimechagua kuwa hivi.
Sasa haujashinda, labda ndio sababu kutokushinda.
Hapana, sio sababu ya kutokushinda. Na kushinda sio lazima uwe namba moja. Yes. Kushinda sio lazima uwe namba moja. Hata mimi pia nilipofikia hatua niliyofikia pia ni mshindi.
Majaji ama waandaaji wakati unafanya mazoezi, uliwaambia kama utatokea hivyo siku ya finali?
Yes, walikuwa wanalifahamu toka mwanzo.
Nao walisemaje, walichukuliaje? Maana ni mara kwanza kwa Tanzania kwa.
Mwanzoni ilikuwa iko kidogo ngumu, lakini baadaye yeah, wakasema kwa nini tusichukue challenge? Na ni mtu wa Mwanza.
Wewe ni mtu wapi sasa? Wa Mwanza?
Yes.
Basi watakujua Mzanzibari bwana.
Hapana, mtu wa Mwanza bwana.
Unamwambiaje ushindi aliyoshinda Elizabeth?
Namtakia kila la heri kwa sababu baada ya wiki moja anaenda kushiriki Miss Dar and then ajiandae kwa ajili ya Miss Tanzania, atuwakilishe vizuri na hakika atatuwakilisha vizuri.
Ni nini sasa utafanya baada ya leo kufikia hapo ulipofikia?
Nina harakati nyingi, labda tuendelee tu kuwa pamoja.
Basi Bi Halima, tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya, inshallah ubarikiwe.
Asante.
Mashallah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.